Ripoti inasema kuwa mwaka 2024 zaidi ya watu milioni 295 katika nchi na maeneo 53 walikumbwa na viwango vya juu vya njaa, idadi hiyo ikiwa ni ongezeko la watu milioni 13.7 ikilinganishwa na mwaka 2023. Rein Paulsen, mkurugenzi wa FAO idara ya dharura na mnepo, amesema hii ni mara ya tano mfululizo ambapo idadi hii imebaki juu ya asilimia 20 na kwamba
The main factors behind these increasing numbers are threefold.
sababu kuu tatu zinachochea ongezeko hili na ni zifuatazo.
In the first instance, conflict and insecurity is the primary driver, remains the primary driver for acute food insecurity.
Kwanza kabisa, mgogoro na ukosefu wa usalama ndio chanzo kikuu cha ukosefu mkuu wa chakula. Hali mbaya ya hewa ya kupindukia ni sababu ya pili muhimu, na changamoto za kiuchumi ni sababu ya tatu muhimu zaidi.
Weather extremes is the second most important factor, and economic issues and challenges the third most important factor.
Na uchambuzi unaonyesha kwamba katika mazingira mengi ya migogoro sababu hizi tatu mara nyingi huingiliana.
And the analysis shows, of course, that in many of the crisis contexts, these three factors are often overlapping.
Ripoti inaeleza kuwa baa la njaa limethibitishwa nchini Sudan, huku maeneo mengine yaliyo katika hatari zaidi ambako watu wanakumbwa na viwango vya juu vya ukosefu wa uhakika wa chakula kuwa ni pamoja na ukanda wa Gaza, Sudan Kusini, Haiti na Mali. Licha ya taswira ya kukatisha tamaa, bado kuna matumaini yaliyoonekana kwa mwaka 2024, akisema.
If we compare the situation year on year, we see that in 19 countries and contexts, the situation worsened in terms of acute food insecurity, but in 15 countries and contexts, the situation improved. And just to mention a few of those, Afghanistan, Ukraine, Guatemala, Kenya, these are all countries where, because of humanitarian assistance, because of the right types of interventions, including emergency agricultural interventions, there are millions fewer people in need of assistance this year compared to last year.